TV. We move together.
Sawa, mimi naitwa Paul Kieyeu. Mimi hapa namwakilisha katibu tawala. Kwa mujibu wa sera zetu za michezo kwenye nchi hii, katibu tawala kwenye wilaya ndio mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya. Hivyo mimi namwakilisha, lakini kabla sijasema mambo mengine yote, nilete salamu za Mheshimiwa Injinia Martin Temo, mkuu wa wilaya ya Mafia. Ilikuwa leo awe hapa jioni ya leo kuangalia hii mechi, lakini amepata safari ya nje ya Mafia. Kwa hiyo mimi kwanza kabisa niwapongeze chama cha mpira wilaya ya Mafia, nimpongeze mfadhili wa hii ligi, niwapongeze wachezaji wote pamoja na wadau wote wa michezo na nyie nyote mliopo hapa. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya niseme sisi tunawatakia kila laheri, mmalize ligi yenu hii. Ligi yetu inaitwa Tash Oil, eh? Tuimalize salama, lakini taarifa nzuri zaidi, tukimaliza ligi hii kuna ligi nyingine inakuja. Sasa mimi sio msemaji wa jambo hilo, mtakuja sikia ujumbe huo kutoka kwa mwenye ligi yake ambayo itafuata baada ya kukamilisha hii ligi ya Tash Oil. Sasa kwa mujibu wa utaratibu, mimi sasa nina haja ya kuwatambulisha viongozi wengine walioambatana na mheshimiwa mbunge ambao watatoa salamu kidogo. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha mchezo, nitaanza na mkurugenzi mtendaji, mwakilishi wa ofisi ya mkurugenzi, baadaye atakuja mwenye
Michezo oye! Michezo oye! Tashi Oil oye! Mheshimiwa Naibu Waziri oye! Ana maneno atasema. Sawa jamani?
Lakini tuna mgeni wetu mwingine anatoka CRDB. Nilikuwa napenda na wewe kidogo wakuone. We ni mdau ambao unakuja hapa kufanya kazi na sisi, sisi ndio wateja wako. Karibu.
Asalamu alaikum. Michezo safi. Safi. Jamani, kwa jina naitwa Abu Nasibu Chapa, ndio meneja wa tawi la CRDB Mafia. Nimefurahi kujumuika na nyinyi, lakini tutakuwa pamoja. Michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni afya, lakini michezo ni uchumi. Kwa naomba tufanye michezo hii kwa vigezo hivyo. Kwa hayo machache basi naomba niwashukuru sana, lakini unajua CRDB tunasema ulipo tupo. Najua mwaka jana tulikuwepo na mwaka huu tutakuwepo sana. Sasa mwaka jana hatukuwepo, kwa mwaka huu na mimi mwenyewe nipo. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana CRDB. Tumeonja mwaka jana ile ufadhili wako kwenye ligi moja inaitwa Kipanga Cup. Sasa kama na mwaka huu itakuja, sisi tutafurahi sana, na kama utamuunga mkono mbunge wetu kutupa ile zawadi ambayo mwaka huu mmepanga. Baada ya kuongea CRDB na mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji, sasa ni muinue mwenye chama chake, Chama cha Mapinduzi. Wewe sasa upate fursa ya kusema. Hawa ni wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi waliowapa dhamana nyie ya kuitawala nchi hii. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Salamu alaikum. Michezo oye! Michezo safi! Mheshimiwa mbunge ambaye pia naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kaimu wa mkuu wa wilaya, kaimu mkurugenzi wa halmashauri, meneja wa CRDB Mafia, mabibi na mabwana, protocol imefuata mstari wake. Ndugu zangu, chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinaamini sana katika michezo. Na katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 tumeoanisha kwa upana namna tunavyotaka kuboresha michezo kwa vijana na michezo ya aina zote, sio mpira tu wa miguu peke yake. Chama cha Mapinduzi tunaamini michezo ni furaha, michezo inaleta umoja. Lakini ndugu zangu wa Mafia, sasa michezo ni ajira. Maana yake wale tulioamua kuingia katika tasnia ya michezo tucheze kweli, ili hii michezo iwe fursa ya kututoa hapa tulipo na kutusogeza mbele. Tusiitumie michezo Mafia kama ni burudani za hapa na pale. Tutambue kwamba michezo ni fursa ya ajira kwa vijana. Mnawasikia wenzenu wanavyotoka, wanavyoona michezo inavyowajengea maisha bora zaidi, na pengine nje ya michezo wasingefika pale tulipo. Tuige sasa wale wenzetu, sisi tunaweza. Tuna macho mawili kama wao, tuna miguu miwili kama wao, tuna akili kama wao. Kwa nini sisi tukwame? Kwa ni kuombeni sana ndugu zangu, tuwekeze katika michezo, lakini sisi wana michezo tucheze kweli kweli, iwe fursa ya ajira, si tu kutuunganisha kuwa wamoja. Napenda kutoa agizo katika eneo hili la michezo kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ndugu zangu wa halmashauri, lakini pia kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, kwamba vijana hawa wanataka uwanja wa kisasa wa michezo ili wapate eneo salama zaidi kwa michezo, eneo ambalo litaonyesha vile vipawa vyao walivyokuwa navyo. Tumeona mazingira ya uwanja huu wa leo, sidhani nani kafungwa nani kashinda, kwa mbinu gani na kwa udhaifu upi wa mbinu mpaka umefungwa. Ni kwa sababu ya aina ya uwanja wanaochezea. Kwa hiyo hapa utaalamu wa mwalimu umefeli, nguvu na uwezo wa wachezaji umefeli kwa sababu ya matatizo ya uwanja tuliokuwa nao. Kwa hiyo nawaagiza viongozi wa halmashauri, kaimu upo hapa, vijana hao wanataka uwanja na tunataka ndani ya miezi 6 hii mtufahamishe wapi uwanja wa mpira wa miguu Mafia utakuwepo, na mkishapata eneo mtupe mrejesho ili sisi turudi kwa vijana tuwafahamishe. Baada ya kuwasema, nawashukuruni sana vijana, chama kipo pamoja nanyi, tutashirikiana kupata uwanja, naamini itakuwa nyenzo na fursa nzuri ya kuonesha vipawa vyetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hassani Faki maarufu Albadawi. Sisi tumepata maelekezo yako mwenye chama kinachotawala nchi hii. Naamini ofisi ya mkurugenzi itatekeleza yale maelekezo yako kwa namna tulivyojiandaa. Naamini tumejiandaa. Mwenyewe hajapata fursa ya kuyasema hayo, lakini atasema siku nyingine ni namna gani tumejiandaa kutekeleza hayo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, naamini niseme kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kwa nilivyoitazama leo mechi hii, vipaji Mafia tunavyo. Sisi Mafia tunaweza hata tukatengeneza timu ika compete hata na timu kubwa kabisa, hata Simba na Yanga, hata Azam. Kama tutaendelea hivi hivi na tutakuja kuwa na uwanja mzuri, tutatengeneza hapa timu ya wilaya ambayo itakuwa kabisa ni maarufu kabisa kwenye nchi hii. Na sisi tunakuombea Mheshimiwa mbunge, umalize kipindi hiki na hawa wapiga kura wakupe tena fursa, ili tuone hii kazi uliyoianza hii ije itoe matunda. Sasa twende kwenye mpira wa biashara, sio tena burudani. Tupo sawa wachezaji jamani? Baada ya kusema hayo sasa ni kwa niaba ya mkuu wa wilaya naomba sasa nikusimamishe mbunge uweze kuongea na wapiga kura wako.
Tashi Oil oye! Tashi Oil oye! Wachezaji oye! Utende FC oye! Na Kingston oye! Ndugu zanguni, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kaimu dasi, kaimu mkurugenzi, meneja wetu wa tawi letu la CRDB Mafia, ndugu zangu sana na michezo na ndugu zangu wa Mafia, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana eneo hili siku ya leo wakati kama huu. Shukrani ya pili ya kwenu, mmetenga muda kushiriki kwenye mashindano haya muhimu, tasnia hii muhimu kama alivyokwisha kuzungumza mwenyekiti. Mimi sina budi kuwashukuru sana sana, lakini tumshukuru sana kaka yetu ndugu yetu Tashi kwa kuanzisha mashindano haya, kwa sababu yanatupa dira na mwelekeo ya kule tunako elekea. Tumpigie makofi mengi Tashi tafadhali. Na mimi hapa wala sina maneno, nimesimama tu kuwasalimia, kumpongeza Kakaangu Tash, kwa sababu huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu imezungumza na mwenyekiti hapa amezungumza wazi kwamba tuna eneo au tuna kipengele ambacho kinaonyesha kwamba tutakwenda kuimarisha na kudumisha michezo na kuhakikisha kwamba tunaendeleza vipaji mbalimbali kupitia michezo ya aina mbalimbali ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Makofi mengi kwenu. Na mimi niwaondoe hofu bwana. Niwaondoe hofu kabisa, tumejipanga vizuri. Lile jambo alilozungumza mwenyekiti hapa tayari liko kwenye mchakato mzuri. Hatutaki saizi hapa kutoa majibu ya haraka haraka. Lakini sisi majibu tutaonyesha kwa nini? Kwa vitendo. Sawa eh? Wala sisi hatutaki kuzungumza maneno. Imefahamika eh? Hatutaki kuongea maneno, tutakwenda kufanya kwa vitendo. Lakini tuamini nini? Kwamba tunakwenda kutekeleza yale yote ambayo tuliahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeeleweka vizuri eh? Ehe, basi mimi baada ya kusema hayo ndugu zanguni, niseme kwamba tuna Kipanga Cup inakuja. Niwashukuru sana ndugu zangu wa CRDB. Mwaka jana walitupa zile zawadi, lakini walitununulia vifaa vya michezo, mipira pamoja na jezi. Lakini na safari hii wamesema vile vile watakwenda kutoa zile zawadi mbili zile za juu. Kwa maana kwamba safari hii nasikia mmeomba kwamba bwana isiwe bajaji iwe nini? Iwe guta, sio? Kwa hiyo wametoa hilo guta pamoja na bodaboda moja. Makofi mengi kwa CRDB tafadhali. Ziko tayari, mimi nimeambiwa tarehe 2 niandike barua niwapelekee na wao watatoa hivyo vifaa. Kwa hiyo ligi yetu ile ipo kama kawaida. Utaratibu unaendelea kuratibiwa huko, mtatangaziwa. Na nadhani baada ya ligi hii kukamilika, hiyo sasa inakwenda kuanza. Imefahamika vizuri eh? Ehe. Lakini la mwisho niwafikishie salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake. Mimi nimefika leo bwana, jioni hii saa 10. Wakati nakuja akaniambia unaenda Mafia, nikamwambia ndio. Akaniambia naomba wafikishie salamu nyingi wana wa Mafia. Kwa hiyo anawasalimu sana Mheshimiwa Rais, makofi mengi kwake. Lakini vile vile makamu wa rais naye vile vile anawasalimu sana na anawapongeza sana, makofi mengi kwa makamu wa rais. Salamu ya tatu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnafahamu nyinyi, yeye tunafanya naye kazi kwa karibu na sisi haturuhusi kusafiri wala kwenda sehemu yote bila kumpa taarifa yeye, na yeye ndo ambaye anasaini kujua kwamba sasa Kipanga yuko Mafia, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi, sio? Kwa hiyo wakati nilipopata taarifa kwamba nakuja huko, akasema nije niwasalimu sana, makofi mengi kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mwanamichezo mwenzetu. Kwa hiyo na yeye akasema anapanga utaratibu aje siku moja tucheze naye ngoma hapa. Atapiga jezi namba 6 na ataingia uwanjani. Makofi mengi kwa Waziri Mkuu tafadhali. Basi zaidi mengi nadhani tutaelezana. Niko hapa na nimekuja kwa ajili ya ziara, nimekuja kukaa na nyinyi kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeyaratibu tunahakikisha kwamba tunasimamia ili ile Mafia tunayohitaji tuweze kuifikia. Imefahamika eh? Mafia oye! Mie oye! Nyinyi oye! Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Nimemaliza bwana. Nani anaongea tena? Okay, karibu. Asante.
Haya. Kwanza tunawashukuru viongozi wote kwa machache ambao mmetugaia. Kwa niaba ya wachezaji, viongozi, tunawapongeza sana kwa ushirikiano wenu, kwa kushiriki nasi leo hapa. Lakini la mwisho ni waombe viongozi wa timu. Kesho tuna kikao muhimu. Kama barua ambazo zimetolewa, tunaomba tufike kwa wakati tujadili Kipanga Cup ambayo iko njiani. Kwa hiyo wakati tunamalizia Tash Oil, tutakuwa na Kipanga Cup iko njiani. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wote tufike kwa wakati tuweze kujadili namna gani tunaweza kuendesha Kipanga Cup yenye mafanikio makubwa zaidi kwa mwaka 2022 2023. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana viongozi na tuwakaribishe tena katika michezo. Asante sana.